Mzima wa afya ukiwa unaendelea kuitazama AzamTV, ni wakati sasa wa kukukaribisha hapa katika Mshikemshike Viwanjani takriban saa 1 kuweza kufahamishana yale ambayo yamejiri kimichezo, na utakuwa nami Akida Kilango sambamba na wachambuzi wangu Salama Ngale pamoja na Leonard Musikula. Karibuni sana.
Asante.
Ulikuwa unasema tai leo hujaiona vizuri?
Leonard kwa kishindo ameweka mguu chini.
Kaweka mguu chini.
Ana maana gani kijana?
Ana maana gani? Ana maana kubwa sana. Karibuni sana.
Kwa na mimi ukinitaja niweke mguu chini.
Asante.
Wewe haufiki.
Haufiki.
Karibuni sana.
Kweli, kweli.
Karibuni sana. Naam, ni wachambuzi wangu hao Salama pamoja na Leonard, ambapo hapo baadaye wataweza kutuchambulia masuala kadha wa kadha ambayo tumekuandalia leo hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Na tukianza kutazama kile ambacho tumekuandalia siku ya leo, uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi CPA Issa Masudi wamezindua eneo maalum ndani ya Makumbusho ya Taifa ambalo kumbukumbu zote za klabu hiyo kutoka ilipoanzishwa mwaka 1936 zitakuwa zikipatikana.
Alikuwa ananipitisha pale mzee Kisiwa, watu wamebishana sana kuhusu swala la mwaka 1993 Simba ilipokuwa inacheza fainali ya CAF dhidi ya Stella Abidjan. Tumeona pale ushahidi upo, na kuanzia siku tatu nne zijazo na medali yake na yenyewe itawekwa pale kama sehemu ya kumbukumbu. Kwa hiyo watu watakuwa sasa hawabishani tu kwa maana ya kupoteza muda na kupoteza energy, ila wanakuja hapa Makumbusho ya Taifa kujionea kila kitu kwa macho yao. Kama alivyosema mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa kwamba basi hii uwe mwanzo wa wenzetu wengine ambao na wenyewe walete kumbukumbu zao, kwa sababu Makumbusho ya Taifa wanapita watu wengi sana.
Ni wiki yetu kwa ajili ya matukio mbalimbali, na moja ya tukio la wiki ya Simba ni kufika hapa katika Makumbusho ya Taifa kwa ajili ya kuja kusimika historia ya Simba. Tunataka historia yetu ibaki, izungumzwe, idumu na iishi kwa karne na karne. Tusipofanya juhudi za ziada za kupigania kumbukumbu yetu ikabaki, maanake ni kwamba tunaiangamiza klabu yetu. Leo hii tunaweza tukapata historia kutoka kwa mzee Kisiwa kwa sababu bado yuko hai, bado anajitambua, lakini naye ni binadamu. Kila binadamu tunaofahamu mwisho wake. Itafika mahala wakina mzee Kisiwa wote hawatokuwepo, maanake ni kwamba watakuwa wameondoka na
Ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba huyu Ahmed Ally, kama ambavyo umeweza kumsikia kubwa akizungumzia kile ambacho kimejiri leo katika Makumbusho ya Taifa. Salama, kwa hiki ambacho Simba wamekifanya, kwanza unakitazama kwa jicho lipi?
Kwanza subiri. Simba imeanzishwa mwaka?
1936.
Sawa.
Kifaa kikongwe kidogo.
Kikongwe.
Naam, tukiangalia hili ambalo limejiri siku ya leo kwa klabu ya Simba, unalitazama kwa jicho lipi Salama?
Ni muhimu kuwa na hivi vitu. Kwa timu ambazo zimeendelea huko Ulaya wana mpaka chumba cha matukio kama hayo, ni pale pale kwenye club. Ukiachana mambo ya maduka na vitu vingine, unakwenda kwenye chumba ambacho unakutana na baadhi ya vitu vingine vingi. Hivi juzi tu JKT Queens walikwenda Uholanzi kwenye michuano ya majeshi. Moja ya vitu ambavyo walipata nafasi ya kwenda kukutana navyo ni kuangalia vitu mbalimbali kwenye ile timu, lakini kubwa zaidi inaelezwa kwamba kuna chumba ambacho ukiingia katika, yani ukicheza na timu za Uholanzi, haswa timu kama Ajax, yani mtu star ukiwa mkubwa ambao unacheza katika dimba lao, ukiondoka pale unaacha kumbukumbu yako, na kila mmoja akipata nafasi ya kwenda na kwenda kuona kwamba mastaa gani walifika katika lile eneo. Lakini tukirudi kwa Simba hapa Tanzania ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo watu wanatamani kujua, lakini havipo kwenye kugugu ama kwa maana ya muundo wa kimtandao. Ila katika mazingira kama haya unaweza kupata vitu vingi ambavyo vilikuwepo ambavyo mtu amevifungia ndani akaenda kuviona. Mfano, wakati Yanga amechukua medali ya nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho, Simba akawa anasema mimi ninayo, lakini iko wapi?
La Shirikisho Afrika,
Watu wakaanza kuposti vipande tu ambavyo havina hata kamba kwamba huu ndo mfano wa medali ambayo Simba alipata mwaka 93 wakati anacheza dhidi ya Stella Abidjan. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo vinakwenda kuwekwa hapo. Tunazungumza saa hizi kwamba King Kibadeni Mputa amefunga hat-trick kwenye dabi ya Kariakoo, mchezaji pekee mpaka sasa hivi ninavyozungumza.
lakini inawezekana mpira ule ungekuwepo.
Lakini sio tu mpira, hata kiatu alichovaa wakati anafunga. Kwa hiyo mfano wa jezi labda hiyo miaka ya 90 mpaka sasa hivi ninavyozungumza, wana vitu vingi ambavyo kwenda kuviweka na watu tukaviona na tukajifunza, kwa sababu miongoni mwa watu ambao tunapata tabu, naweza kuthubutu kusema hivyo, kwenye umri huu wa miaka 20 kuja chini, kupata historia za nyuma za hizi timu unalazima kwenda kumuuliza mtu, lakini ukipata nafasi ya kwenda katika hayo makumbusho kwa kukuta labda jarida limeandikwa picha, Unaona unajifunza bila kupata usumbufu wa kwenda kumtafuta mtu mwingine ambaye yuko mbali.
Leonard, hili umelitazama kwa jicho lipi kuelekea Simba Day?
Kuelekea Simba Day ni miongoni mwa tukio zuri ambalo limeenda kulenga katika nyakati tofauti, nyakati ambazo tupo nazo sasa na nyakati zijazo. Tunasema katika historia ina faida katika kile kujua kile ambacho kilitokea nyuma, lakini kwa wakati huu na ambacho kinakuja. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kizuri kwa upande wa Simba ambacho amekianzisha, naamini kitaenda kuwanufaisha mashabiki wa Simba, lakini pia na Watanzania ambao pamoja na watalii ambao watakuja kuangalia nini ambacho Simba alikifanya miaka iliyopita. Kwa hivyo ni kitu kizuri, ni jambo kuwapongeza, naamini Watanzania watanufaika na kile ambacho Simba amekifanya na kuweka kumbukumbu zao pale.
Salama kwenye ile miaka 20 na huyo pia nadhani atakuwa yupo Leonard.
Tena huyu yupo sana.
Mimi kidogo nimeshakuwa mtu wa makamo. Na tukiendelea kuangazia mengine yaliyojiri hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Yapo mengi kwelikweli. Ni kwamba baadhi ya wachezaji wa Simba wamewaomba mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi uwanjani Simba Day, kwani wanatarajia kutoa burudani ya kutosha dimba la Benjamin Mkapa.
Tarehe 6 ya mwezi wa 8 ni siku yenu ya burudani, siku ya Simba Day. Mimi kama Shomari nawakaribisha wanachama na wapenzi wote wa Simba na Watanzania wote kwa ujumla kuja kusherehekea siku yetu ya Simba, Simba Day. Ninawaomba mje kwa wingi mashabiki wetu na wanachama wetu, kwa sababu tumejiandaa vizuri na tumekuja kuonyesha burudani, kwa sababu ni siku ya burudani. Tuna imani na nyie mtafurahia burudani ambayo tumewaandalia sisi wachezaji wenu. Kwa hiyo nawakaribisha sana, unyama mwingi.
Na waalika washabiki wa soka na wapenzi wa Simba Sports siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 ambayo ni Jumapili ya wiki hii, wajitokeze kwa wingi na wawahi mapema, kwa sababu siku hiyo ni burudani zitakuwa nyingi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nawaalika mashabiki wote wa soka na wapenzi wote wa Simba Sports Club jitokeze kwa wingi sana siku ya Jumapili.
Ni muda wetu, tuko nyumbani Dar es Salaam, Tanzania na duniani kote. Ni siku ya Simba Day, ni siku yetu. Karibuni sana washabiki wa Simba Sports Club wa Tanzania na wote mliokuwa nje ya nchi, mje mshuhudie Simba chama kubwa. Simba tuko nyumbani kwa Mkapa, wakati wetu tuko nyumbani. Karibuni sana.
Mwanachama wa klabu ya Simba Mohamed Soloka amewaomba mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya Jumapili kushirikia tamasha la Simba Day.
Kuelekea kwenye Simba Day, kwanza niweze kupongeza bodi nzima kwa sababu najua wazo lote linaanzia kwenye bodi. Kina CEO wa kwetu Imani Kajula, afisa habari wetu pamoja na timu yake wafanya kazi kubwa sana. Tumeona siku tatu kabla ya tamasha tiketi zote zimeuzwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na kama tulivyosema, hili ni swala la kijamii. Simba ni timu ya watu, wameweka viingilio ambavyo ni nafuu vya kuwafanya kila mtu aweze kuhudhuria, lakini namna tamasha linavyokwenda na ushajiishaji wake kuanzia Buza walipoanza na maeneo yote, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana kabisa, na hii ndo maana ya Simba. Tumeona jezi nzuri zilizotoka. Nimpongeze sana rafiki yangu, ndugu yangu Sunderland, the only one, amefanya kazi nzuri, jezi ya kuvalia popote hivi. Umeona hakuna sehemu lina shaka kwenye jezi, ndio maana hakuna kelele mjini. One of the best jezi ambayo tumeitoa Simba ni hii ambayo tumeipata hivi karibuni. Kwa hiyo tumpongeze naye kwa hilo alilofanya. Of course tutavaa jezi tukiwa tunajitamba na zimetupendeza.
Naam, ni viongozi mbalimbali na wanachama klabu ya Simba ambao umeweza kuwasikia wakiweza kuzungumza hapo kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika siku ya Simba Day. Ni mwanachama huyo Mohamed Soloka kama ambavyo umeweza kumsikia. Salama, nikianzia tena kwako, mpaka sasa hivi taarifa rasmi ambayo imeweza kutolewa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi siku hiyo, lakini pia tiketi kwa taarifa zilizopo ambazo zimechapishwa na klabu ya soka ya Simba ni kwamba zote zimeuzika.
Ahmed Ally ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba wewe ukiwa shabiki wa Simba kama ulishakata tiketi, itunze vizuri sana. Hata mtu wako karibu usimwamini. Anaweza kaiba akatangulia yeye uwanjani. Tafsiri yake ni kwamba kwenye malengo kujaza uwanja wamefanikiwa kuuza tiketi zote, kilichobakia ni mashabiki tu kwenda kuwahi uwanjani. Lakini kubwa zaidi hapo kwenye mgeni rasmi. Unajua moja ya kitu ambacho Tanzania tunatakiwa tujivunie, rais tuliye naye ni rais ambaye yaani amejitanabaisha kwamba yeye anapenda michezo, kuanzia kwenye kusapoti timu kwenye michuano ya kimataifa, Lakini kwenye kutoa motisha kwenye ngazi ya club, lakini pia kwa ngazi ya timu ya taifa, lakini pia kuonesha kwamba kama anapata nafasi, anapata muda wa kujumuika na wanamichezo wengine, anajitoa ama anatumia muda wake kwenda kupata hizo burudani ambazo watu wengine pia tumekuwa tukizipata. Kwa hiyo
Na hili la kujivunia kwa sababu hata mbali na yeye pia marais pia waliopita walikuwa wakilifanya hilo pia.
yes, walikuwa wakilifanya hilo. Kwa hiyo umekuwa ni sehemu endelezo, lakini mara hii inaweza ikawa ni ya tofauti kidogo. Mara kadhaa ambazo tumeshuhudia ilikuwa ni kwenye zile mechi rasmi. Kwa mfano wa kipindi cha Hayati Magufuli ilikuwa ni mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba. Simba alikuwa anataka kumaliza msimu akiwa unbeaten, akafungwa.
Siku ya kutoboa tundu.
Yes, akafungwa mechi yake ya mwisho. Ikaja tena Simba na Yanga, goli la Bernard Morrison.
Pia alikuwepo.
Ilikuwa ni mechi ya ligi kuu ile. Hii imekuwa ni mechi ya kuelekea msimu mpya, Simba na tambulishaji wake na bonanza lake. Maana ni kwamba unaona imekuwa ni kitu kikubwa na cha thamani sana kwa upande wa Simba. Ukiachana na kutambulisha wachezaji, sijui burudani ya muziki kutoka kwa Alikiba na watu wengine, lakini hili la kumpata Dr. Samia ni moja kitu kubwa sana mashabiki wa Simba wanatakiwa kujivunia zaidi. Kwa hiyo tusubiri kuona namna gani ambapo mambo yatafana, lakini mpaka sasa hivi Simba anaonekana mambo yake kumuendea vizuri kuelekea siku ya tamasha husika.
Leonard, kuelekea siku ya Simba tiketi zimeshaisha, na kwa wale ambao wako mbali na Dar es Salaam hivi sasa wanachokifanya ni kulipia shilingi 25,000 ili waweze kushuhudia mtanangi huu. Una lipi la kueleza?
Tunasema hii ni siku ambayo mashabiki wa Simba wanatakiwa watupe shida chini, kisha kuinua mikono juu, kisha wabanjuke juu. Unanipata? Kwa hiyo ni siku ambayo kama mashabiki wa Simba hapaswi kuwa na uso kwa ambao una malalamiko, ambao una huzuni. Ni siku yao ya kujidai, ni siku ambayo ya kuzima data nchi. Yaani ni kila sehemu unapoona ni Msimbazi. Kwa hivyo mimi binafsi natarajia kwamba Simba amejipanga kuona kama tunasema ni kama kuwapiga KO watani wao ambao walitangulia kufanya siku yao na waliiona siku yao jinsi ambavyo ilivyokuwa ya watani. Kwa hivyo nafikiri mashabiki wa Simba wanajiandaa vizuri kuifanya siku yao iwe nzuri sana, na mimi binafsi nategemea kwamba kesho patakuwa hapashikiki, kwa maana I mean Jumapili patakuwa hapashikiki, kwa maana kwamba mashabiki wa Simba wamejiandaa vizuri.
Jumapili.
Tumeona mikoa tofauti tofauti, tuko na ripoti ambazo zote zimekuja hapa, tunaona kabisa kwamba mashabiki wamejiandaa vizuri, mwemko ni mkubwa, lakini hiyo inasababishwa na jinsi ambavyo klabu yao imejipanga na imeweza kuweka mpango kazi wa msimu unaokuja, na kitu ambacho kinawafanya mashabiki waweze kuwa na mwemko na mwitikio wa kuja uwanjani. Ukizungumzia hapo usajili, ukiangalia jezi na hichi kwenye eneo kama la jezi, na eneo kubwa ambalo inabidi wa Simba mwapongeze kutoa jezi kwa wakati sahihi kabla ya tukio kubwa kama hilo la Simba Day ni kitu ambacho ni kikubwa, kwa maana kwamba unawapa mashabiki wako fursa ya kununua jezi, lakini pia kuja na wakiwa wako very uniform, kwa maana kwamba kushangilia kwa pamoja. Kwa hivyo ni siku ambayo nategemea itakuwa ni siku nzuri sana kwa wanasimba na wataendelea kuenjoy timu yao ambayo imepoteza ubingwa wa takriban misimu miwili mfululizo. Kwa hivyo msimu huu na pana shaka ni siku ya kwenda kuwa pressurize wachezaji, kwa maana kuwekea shinikizo kubwa, ukiona kwamba wana mtihani mkubwa wa kufanya ili kuweza kuwapa matumaini msimu unaokuja na kufanya makubwa zaidi.
Salama Leonard kwenye maelezo yake alitumia neno mpango kazi. Mpango kazi, lakini sio wa Philip. Naam, tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, zikiwa zimebaki siku mbili kuelekea kilele cha siku ya Simba, mashabiki wa tawi la wekundu wa Vikawe wameendelea kurudisha kwa jamii kwa kutoa misaada ya vyakula mbalimbali katika vituo vya kulea watoto yatima vilivyopo maeneo ya Vikawe Bondeni, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani.
Tunatoa shukrani kwa ndugu zetu wote waliotuchangia kutuchangia kuleta vitu vyote hivi ili kuwasaidia watoto ambao wanaishi mazingira magumu. Sisi kama sisi Simba, hii sio mara yetu ya kwanza, hii ni mara yetu ya pili kuleta msaada wetu katika kituo cha Madina na kituo cha Umla. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zote kwa wamiliki wa hivi vituo na sisi waliotuchangia kutuletea hivi vitu mpaka kufikisha lengo hili.
Kunapenda kuwashukuru ndugu zangu kwa kutuletea vyakula kama pongezi kuja kuwaletea watoto ambao yatima wamewakumbuka kwa siku kama ya leo. Kwa hiyo sisi tunapenda kuwashukuru.
Tunashukuru sana kwa msaada wenu, tunasema asante na msichoke, tunawakaribisha tena.
Ni jambo la kumshukuru Mungu pia ukiguswa kutoa kitu hata kama ni kidogo. Na slogan ya Simba kwenye wiki ya Simba huwa tunarudisha kwenye jamii. Napenda kuwashukuru wote ambao wamechangia vitu mbalimbali, waliojitoa kwa ajili ya kuja kuwaona hawa watoto. Na hii ni wiki ya Simba kama ilivyokuwa kawaida ya Simba, huwa tunarudisha kwa jamii.
Mashabiki wa Simba mkoani Dodoma leo wamechangia damu salama chupa 50 ikiwa ni sehemu ya kurudisha kwa jamii wakati huu wa kuelekea kilele cha siku ya Simba. Joyce Mwakalinga anakuja na taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Shughuli ya utoaji damu imefanyika katika soko la Machinga jijini Dodoma na kuwakutanisha mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wanaoeleza umuhimu wa utoaji wa damu kuwasaidia wahitaji.
Pindi ambapo benki ya damu inakuwa inaridhisha, automatic tunajihakikishia maisha ya mama mjamzito, tunahakikisha maisha ya watu wanaopata ajali, tunahakikisha maisha ya sisi wa kawaida ambao unaenda hospitali kwa changamoto moja, mbili, tatu. Kwa hivyo hili zoezi ni muhimu sana sana sana.
Mwili wa binadamu unahitaji maji na damu. Sasa kama tunahitaji maji na damu, alafu kunakuwa kuna changamoto zinatokea, kuna ajali, kuna watu kuumwa wanapungukiwa damu, na hii imekuwa shida sana kwa mahospitali mengi, upungufu wa damu. Hivyo basi kama wanachama wa Simba pamoja na wanamichezo tumeona tulichukulia hili swala kwa uzito zaidi.
Kwa muda huu watu wamelala vitandani, maanake kama damu haipo hakuna uwezo wa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana, zoezi limeenda vizuri na tunaendelea. Malengo alijiwekea kama kukusanya chupa zisizopungua kama 50 hivi, lakini toka asubuhi tumeanza, bado wanazidi kuja na wanazidi kumiminika.
Mimi nimependa kuja kuchangia damu kwa sababu swala la damu halina Simba wala Yanga. Ni swala la kuokoa afya za watu wanaopata ajali na wenye maradhi hospitalini. Hicho ndo kikubwa kilichonipelekea mimi kuja kutoa damu.
Nyuma yangu ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Mji Mkuu ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya zoezi la kutoa damu, ikiwa ni sehemu ya kuelekea maadhimisho ya Simba Day Agosti 6 mwaka huu. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki na wanachama wa Simba tawi la mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Mtwara wametoa msaada wa vitu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.5 kwenye wodi ya mama na mtoto katika hospitali ya Likombe manispaa ya Mtwara Mikindani. John Kasembe anakuja na undani na taarifa hiyo.
Mashabiki na wapenzi hao wa klabu ya Simba tawi la Simba mamlaka ya usimamizi wa bandari wamesema msaada huo ni kuelekea kilele cha Simba Day, huku wakibainisha kuwa unaweza kupunguza changamoto kwa watoto na wazazi.
Tumeleta mahitaji mengi ambayo yamegusa sana kwenye odi ya watoto. Tumeleta taulo kwa ajili ya watoto kwa maana ya Pampers, lakini tumeleta vifaa kwa ajili ya kuandaa watoto kwa maana ya mafuta, lakini pia tumeleta juisi, tumeleta pia na maji.
Kwa kweli ni swala muhimu sana kuwakumbuka wahitaji, na wamama wamefarijika sana kupokea zawadi kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuwakumbuka wahitaji, na wakati mwingine tunapokea kuna watu ambao wanakuwa na mazingira magumu sana, hebu tokea misaada kama hii inawasaidia sana.
Tuna furaha kupokea hizi zawadi kutoka kwa wanasimba. Yaani mimi ni Simba lialia. Huwezi amini. Yaani hapa siku nisikia furaha leo. Mwanangu ampata zawadi na mwenyewe ajisikia vizuri. Simba oe!
Wakati huo pia wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Michiga wametumia wiki hii kuanza ujenzi wa tawi lao ili kuongeza mashabiki.
Tumeamua kujenga ili tawi kwa sababu tulikuwa na mpango tangu muda mrefu sana. Kwa hivyo tuliandaa, alafu baadaye baada ya kufanikiwa ndio tukaamua kulifanyia utekelezaji, sababu mifumo yetu tunachangishana katika kufanikisha hili zoezi.
Nazungumzia timu yangu Simba kutokana na msimu uliopita ulikuwa vizuri, ila tulikosea sehemu moja tu baada ya kumtoa mchezaji mmoja anaitwa Miquissone. Nadhani msimu huu amerudi Miquissone na amekuja wachezaji wazuri sana kushinda awamu ile. Nadhani watani wachukulie, yani wasizanie kama mwaka jana.
Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Huko mkoani Njombe, mashabiki wa timu ya Simba wametembelea kituo cha kulea watoto yatima cha Compassion kilichopo Njombe mjini na kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali ikiwemo vyakula pamoja na vinywaji. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Mashabiki na wanachama wa tawi la Simba Njombe mjini wakiburudika na watoto waliotoka katika mazingira magumu ambao wanalelewa katika kituo cha Compassion kilichopo mjini Njombe.
Sisi sote ni wahanga wa watoto yatima. Kama sio mimi, kuna kakaangu aliacha watoto, ndugu zangu. Ndio maana tukaguswa kwenda, maana mmoja mmoja, kila mtu na moyo wake, tukakubaliana kusema jamani, leo tukaone watoto yatima.
Ni jambo jema sana tukikumbuka kurudisha fadhila kwa wananchi kama Kauli mbiu yetu ya Simba kwamba hii ni wiki ya Simba na ni kurudisha fadhila kwa jamii.
Walezi wa kituo cha Compassion wanasema kilichofanyika ni matunda ya mchezo wa soka.
Kwa kufika wanasimba, kwa kweli nimepokea kwa furaha, na hii ni baraka kubwa sana kwa shirika letu la Compassion, kwa sababu michezo ni burudani, michezo inaleta furaha katika jamii.
Tuna furaha sana kuja kuona watoto wetu na baada ya kumaliza tukio hili hapa la watoto yatima na kuelekea pale Dar es Salaam kushirikiana na wenzetu kusherehekea pamoja kuna timu yetu inafanya nini na imesajili vizuri, basi ndio furaha yetu hiyo.
Kuelekea kilele cha siku ya Simba, wanachama na wapenzi wa timu hiyo wanaendelea kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Wanachama na mashabiki wa timu ya Simba kutoka wilayani Mkalama mkoani Singida wametoa msaada wa vifaa vya shule pamoja na sare kwa wanafunzi wa shule ya msingi Kinyangili na Lilemo, huku wengine wakifanya usafi katika zahanati ya Lilemo ikiwa ni sehemu ya kurudisha kwa jamii kuelekea kilele cha tamasha la Simba litakalofanyika siku ya Jumapili. Deus Liganga anakuja na taarifa zaidi.
Ni shamla shamla za kuelekea katika maadhimisho ya Simba Day na kutoa msaada katika shule ya msingi Kinyangiri iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mkalama.
Mtani ajipange, mwaka huu hatoboi, tunampiga nje ndani. Kwa hiyo zamu ni ya kwetu. Miaka miwili tulioachia, sasa watusamee, hatuna huruma tena.
Mchezaji uko poa. Uko poa. Nikiangalia pale Onana mzee wao Miquissone wa kuua. Unapozungumza kuhusu habari ya usajili unazungumza kuhusu balaa ambalo linakuja nchi hii. Onana. Sio Onana, hapana, Onana. Alafu namba 9 pale katikati na kumalizia na Jean Otos Baleke, mzee wa style inaitwa Ninja Style.
Michezo inaimarisha afya zetu, lakini kwa jinsi mlivyofika hapa, hili limeweza kutusaidia zaidi hata kiakili kwa wagonjwa wetu ambao walikuwepo hapa, walivyofarijika kwa kutokana na hili tukio, nadhani litatusaidia.
Wadau wengine wanatakiwa wajifunze kutoka Simba. Sisi sio matajiri sana, ila tulichokuwa nacho ni moyo. Na wao pia kwa kupitia Simba waone kwamba tunachokifanya sasa hivi watoto wamefarijika.
Waje watufungulie tawi letu. Tunaomba. Sisi tuko wanachama zaidi ya 200. Zaidi ya 200 na wako tayari kwa kufungua tawi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Deus Liganga wa Azam Sports.
Naam, ni ripoti yake Liganga hiyo kutoka kule Singida. Jezi mpya za Simba za msimu huu zimeendelea kuuzika kwa wingi mkoani Katavi, huku mashabiki wakiwa na matarajio makubwa kuwa na kikosi chao kutokana na ubora wake kitaweza kufanya vyema katika mashindano ya ndani pamoja na yale ya kimataifa kutokana na usajili mkubwa uliofanyika.
Siku zinavyosogea kufika kwenye Simba Day, mauzo yameongezeka. Mauzo yamekuwa mengi sana. Mimi nawakaribisha sana wana Simba. Wakaribie, jezi zetu zipo hapa, kuna hii nyekundu na hii nyeupe. Tunawakaribisha sana waje wachukue uzi ili siku ya Simba Day watoke wote wameng'aa vizuri, ili waende sawa na Simba Day yao vizuri.
Kuelekea siku ya Simba Day, nafurahishwa na usajili uliofanyika na natamani siku hiyo ni wajue wachezaji wote ambao wamesajiliwa ili tuangalie tutakapoanza ligi tuone kwamba na sisi tunachukuaje ubingwa.
Waalika wana Simba wenzangu kwenda kuishuhudia Simba ikifanya mambo makubwa zaidi kutokana na usajili ambao tumeufanya. Hela imewekwa.
Kikosi cha Simba cha msimu ni kizuri, pale kinaonana, kina club, mambo yatakuwa ni mazuri. Chafu chini pale kuna Fabrice Ngoma, mambo ni mazuri.
Usajili kama kubeti, unaweza ukabeti ukapata, ukabeti ukakosa. Kwa hiyo tunasubiri ligi ianze tuone kikosi kweli ni kikosi bora au wametupiga kama msimu uliopita.
Ubingwa kombe makombe yote tunahakikisha tunachukua, kuanzia kombe la ya hisani tunaibeba, tunakuja tena tunakuja kuchukua FA, lakini klabu bingwa safari nusu finali, finali.
Ni mashabiki hao kubwa akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu yao. Salama ili la uchangiaji wa damu, naweza kusema kwamba kwa vilabu hivi vinavyoshiriki katika ligi kuu ya NBC vimeonyesha moyo mkubwa sana, kwa sababu tunafahamu hakuna kiwanda ambacho kinatengeneza damu.
Yes, kwa kiasi kikubwa, na moja ya vitu muhimu ambavyo timu zote tumeona zinafanya ni kurudisha kwa jamii. Haijalishi umepeleka msaada wa aina gani, lakini kile kitu kidogo ambacho unampelekea mtu mwenye uhitaji kina thamani kubwa sana.
Na wakati mwingine inaweza kupeleka hata nguvu ya ushawishi kama mtu alikuwa hana nia ya kuwa shabiki wa mpira ama wa timu fulani, analazimika kubadilisha mtazamo wake kutokana na wema ambao mnakuwa umemtendea. Na bila shaka hizi timu zinaingia uwanjani kwa ajili ya kumburudisha yule aliyekuwa nyumbani, na aliyekuwa nyumbani mbali na kupata burudani, basi anapata nafasi ya kufikiwa kwa misaada mbalimbali kama hii ambayo imekuwa ikitolewa na hizi timu, sio tu Simba peke yake. Afanya hivyo Yanga, amekuwa akifanya hivyo Azam FC na timu zingine ambazo zimekuwa zinafanya hivyo. Kwa hiyo ni moja ya kitu kikubwa ambacho kinahusisha moja kwa moja kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unakwenda kumgusa mtu ama jamii moja kwa moja. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba hizi timu, mashabiki na wanachama wanapopata nafasi ya kutoa ama kuchangia, basi wachangie kwa wingi, kwa sababu watakaonufaika sio hata pengine shabiki wa timu yako, hata shabiki wa timu nyingine. Ama unaenda kumwokoa mtu ambaye labda alikuwa anakwenda kujifungua, shabiki wa timu yako katika miaka 6 au 7 ambayo itakuwa inakuja mbele. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu, na hizi timu nazisihi na naziomba pia ziendelee kuhanikiza mashabiki wao waendelee kufanya hivi.
Leonard, unahisi hili inabidi sasa lianze kuingia hata katika vilabu vingine ambavyo tumekuwa hatuvione vikifanya hivi?
Ya, utakuwa sahihi kusema hivyo kwa sababu nafikiri tunaona umuhimu wa haya matukio makubwa kwenye hizi klabu katika jamii yetu, na kuna watu utakuwa sasa hivi wanasubiria kwamba tusubiri Simba Day ama na siku zingine za hizi klabu kubwa, sababu tunaamini tutapata misaada kwenye shule zetu, kwenye zahanati zetu ama kwenye jamii. Kwa hivyo ni matukio ambayo unaweza kuwapongeza viongozi ambao ndio wameonyesha ramani ama kuonyesha njia ya mashabiki wao na wapenzi wao wafanye nini kuelekea katika siku kama hizi. Kwa hivyo kwa timu zingine zinatakiwa zitumie fursa hiyo, kwa sababu unapokuwa unahakikisha kwamba jamii yako pia inanufaika na uwepo wa nyinyi kwenye maisha yao, inatakiwa pia muwasogelee kwa ukaribu zaidi, na njia mojawapo ni hivi. Kwa hivyo leo hii ukiweza kufanya mambo kama hayo kwa jamii, ina maana ya kwamba unapata nafasi ya kupata mashabiki, lakini pia kuwa na watu ambao wanatamani nyinyi muendelee kuwepo na muendelee kuwa na mafanikio. Kwa hivyo ni kitu kizuri ambacho klabu zingine zinatakiwa ziige hichi ambacho kimetokea, na ni faida kwa serikali, ni faida kwa jamii kwa ujumla kwa matukio haya. Kwa hivyo moja kwa moja unaona kwamba pengine labda misimu inayokuja kwa hizi timu zingine ambazo tujaona zikifanya matukio kama haya, wakianza kufanya, basi tarajia kuona mambo mengi makubwa zaidi ambayo yataweza kutokea kama haya.
Waweke katika mpango kazi. Tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, katibu tawala mkoa wa Tanga Pili Mnyema amesema kuwa serikali imejipanga kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF ili kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu katika michezo ya ngao ya jamii inayotaraji kupigwa pale mkoani Tanga.
Kwenda ugenini ni lazima unakuwa na mwenyeji wako. Sasa mwenyeji wa mechi za ngao ya jamii zitakazochezwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani ni wananchi wa Tanga pamoja na serikali yao. Na hapa tumekutana na katibu tawala mkoa wa Tanga Pili Mnyema ambaye atatuambia maandalizi yao kuelekea mechi hizo.
Sisi mkoa wa Tanga tumeyapokea kwa moyo mkunjufu kwa sababu kwanza yana faida kubwa katika mkoa wetu, faida za kiuchumi, lakini pia yanatangaza fursa ambazo zinapatikana katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na sisi Wanatanga hatuna jambo dogo. Tumejipanga kuhakikisha tunawapokea wageni wote, wapenzi wa soka wa vilabu hivi vinne na wapenzi wengine wa vilabu vingine. Tumejipanga kuwapokea wote wanapokuja katika mashindano haya makubwa ya ngao ya jamii yatakayofanyika katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
Ujio wa mechi hizo za ngao ya jamii zitanufaisha watu mbalimbali kama ambavyo anaeleza afisa biashara mkoa wa Tanga Peter Liochi.
Tumeweza kukutana na wafanyabiashara kwa kutambua huu ujio mkubwa ambao utakuja katika mkoa wetu na kuweza kuwaambia waweze kutoa huduma bora kwa wageni wote ambao watafika na kushuhudia mechi zetu.
Burudani hizo sio za kukosa. Kwa hivyo wakazi wa wilaya zote za mkoa wa Tanga mnakaribishwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, lakini kwa wale ambao watashindwa kufika basi walipie mapema visimbusi vyao vya Azam. Kutoka hapa mkoani Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Namni mwenzetu huyo Mariam Shedafa kutoka pale Tanga. Katika hatua nyingine, mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Tanga wamesema kuwa wanaamini timu zao zitakutana katika mchezo wa fainali ngao ya jamii, huku kila mmoja akitamba kuibuka na ushindi.
Mambo Ni Bambam yanazidi kupamba moto kuelekea michezo ya ngao ya jamii. Mashabiki wana ari kubwa ya kushuhudia mechi hizo ambazo zitachezwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Na hapa niko kwenye soko la Ngamiani, nimekutana na mashabiki hapa, kila mmoja anatamba kwamba timu yake itakwenda kucheza fainali.
Mimi bwana sina wasiwasi. Safari hii kikosi nimekiweka, yani sina wasiwasi. Mmesajili. Yaani mmesajili. Wao wanasingizia kwamba kipa hachezi. Kipa yule anazuia. Yaani mimi safari hii kwa mzee, yani yeyote ambaye ataingia katika ngazi ya Simba nitamchapa.
Wao wanasema Mayele kaondoka. Kuna Mayele wengine pale. Tunaendeleza pale tulipoishia.
Mayele yupi mtaje?
Kuna hatumtaji yote anafunga goli. Watamjua siku ya tarehe hiyo hii ikifika.
Simba wachezaji waliofikisha goli 10 mpaka 17 bado wapo, hamna aliondoka. Na tumeongezea wengine, watatokea wapi?
Wewe unatuambia fainali uhakika.
Yaani nyie mje muone mtu anavyochinjwa. Hatuanzii huku. Yaani sisi Simba tunaanzia kumchinja Yanga huku. Tunamaliza.
Azam alibweka kwenye fueli akachukua mzigo ukahifadhi. Na safari hii naanza na Azam, Simba simsemi kwanza. Nimalizane na ubwa mdogo huyu, huyu ajaye ni visu, visu, visu.
Sasa tusubirie mwisho wa siku tutaona nani ambaye ataibuka na ushindi kwenye mashindano haya ya ngao ya jamii. Sina la ziada kutoka hapa maeneo ya Ngamiani Kati. Mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Shukrani sana Mariam Shedafa kwa taarifa hiyo. Nusu fainali ya kwanza Simba Yanga dhidi ya Azam, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate FC.
Azam.
Usajili wa Yanga tumeuona, usajili wa Singida tumeuona, usajili wa Simba inshallah tutakwenda kuona Jumapili. Atabakia Azam FC ambaye hajacheza mechi ya wazi. Kwa hiyo kila mmoja amefanya kadri alivyoweza. Tusubiri kuona mechi.
Kwa wale ambao wanatutazama walipie visimbuzi 25,000 waweze kushuhudia.
Kabisa, kwa sababu kila mmoja anatamba kwa namna yake.
Leonard, unatazama vipi michezo hii?
Michezo hii natazama kwenye maeneo matatu. Moja, tutaona panapovuja. La pili, kuna mtu anaweza akaondoka kwenye ngao ya jamii. Kuna kocha anaweza maisha yake yakawa ni magumu baada ya ngao ya jamii. Lakini tatu, kuna usajili ambao unaweza ukatazama kwa kiasi kikubwa, ukaonyesha kwamba hakuna ambacho imeweza kukifanya. Kwa maana ni mechi ambazo ni za zimekaa kimtego sana, ni nusu finali za kimtego kwenye ngao ya jamii, na pengine ni fursa kwa hizi klabu kuanza msimu vizuri, na ukianza msimu vizuri maana kushinda michezo kama hii ya mwanzoni. Kumbuka hawa ni Big Four. Kama ukiweza kupata matokeo mbele ya hawa jamaa ambao upo nao leo, inamaanisha utakuwa na msimu mzuri ambao utakuja.
Ni wachambuzi wangu hao Salama Ngale pamoja na Leonard Musikula. Asanteni kwa kuja.
Asante.
Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Wakati huu ambapo timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zinajiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu ya NBC, mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwasa amesema atashirikiana na wadau wote wa soka kuhakikisha timu ya Kagera Sugar inafanya vizuri katika Ligi Kuu msimu unaokuja.
Hii inayoanza sasa tutafanya vizuri zaidi na hatutatoka kwenye 10 bora na ikiwezekana 5 bora. Na Wanakagera tumejipanga kuishangilia vizuri timu yetu na kuipa ushirikiano wote unaostahili, kwa sababu sisi wenyewe tunaheshimu sana michezo. Sisi tutaendelea kutoa ushirikiano, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau ambao mmeendelea kutusapoti mkoa wetu wa Kagera. Kipekee japo Jamal Malinzi ni mzawa wa Kagera, lakini bado tuna kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru na kumsifu na kumtolea mfano kwa juhudi kubwa sana ambayo amefanya kuhakikisha kwamba uwanja wetu wa Kaitaba unazo nyasi, unakubalika, una viwango, na kwa kweli Kaitaba ni nzuri sana na sisi tunaendelea kuitunza wakati wote, na tunaweka mikakati. Lazima tuweke amsha amsha, lazima tupige vibe. Tunataka kuanzia miaka hiyo inayokuja na sisi tuwe na Kagera Sugar Day. Yaani timu yetu ya Kagera Sugar iwe na siku yake. Tumejiandaa kuwa na wadau. Tena tunataka wale, manake kwenye wadau hapa tuna makundi tofauti tofauti.
Kuna vyama vyetu vya mpira vya soka ambavyo vinaweka nguvu kubwa kwenye kutoa technical guidance na kuhakikisha mambo yote ya msingi hayafeli. Lakini kuna wataalamu wazao wa Kagera ambao hata wakiwa na timu zao, atakuwa Yanga, atakuwa Simba, lakini tunaporudi nyumbani sisi wote ni Kagera Sugar. Hao tunahitaji watusaidie, kwa sababu hata kujua tu mchezaji mzuri tutampata wapi na sisi tukamnyakue aje aunge nguvu, huo ni utaalamu tunao uhitaji. Lakini kutoa motisha, technical support kwa makocha wetu ni msaada ambao tunahitaji. Lakini tunachotaka kukiona sasa ni kutohesabiwa hata kudhaniwa kwamba watu hawa wanaweza kuingia kwenye playoff. Tunataka tuwekwe kwenye yale makundi ya mwanzo ambayo yanagombea nafasi, na uwezo huo tunao.
Timu ya Dodoma Jiji iliweka kambi mkoani Iringa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Imeomba mashabiki wake kuiunga mkono timu hiyo pindi msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakapoanza ili waweze kufanya vizuri katika Ligi Kuu ya NBC. Kutoka mkoani Iringa tuungane na Joseph Mpangala kwa undani wa taarifa hiyo.
Kocha msaidizi wa Dodoma Jiji FC Kasim Liogope amewaomba mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji kuendelea kuipa support ili iweze kufanya vizuri katika msimu ujao 2023 2024.
Kikubwa waendelee kutusupport. Tunajua msimu uliopita tulikuwa tujaanza vizuri, kwa hiyo imani yangu kubwa kwa kile ambacho walichotupa katika mechi za mwishoni kuendelea kutusupport, waendelee kutusupport. Imani yangu ile nguvu ambayo tumemaliza nayo, naamini ndio tutaanza nayo na itakuwa zaidi ya ile ambayo tumemaliza nayo. Kikubwa tu waendelee kutuvuta subira, najua watakuwa na namna ya timu yao kwamba waone ni namna gani vile ambavyo tumesajili, ni namna gani wanaona timu ambayo inapata matokeo. Kwa hiyo imani yangu wasubirie, tukirudi Dodoma katika michezo yetu, imani yangu watapata burudani kubwa sana kutoka kwa wachezaji wetu.
Timu ya Dodoma Jiji FC ipo hapa mkoani Iringa kwa zaidi ya wiki mbili ili kuweza kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu ya NBC 2023 2024. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Chama cha mchezo wa Pool Table Tanzania TAPA kupitia kamati yake tendaji leo tarehe 4 Agosti 2023 imefanya uteuzi wa kamati ya nidhamu, maadili pamoja na rufaa. Walioteuliwa ni mwenyekiti Steven Lutevele, katibu ni Rahimu Dauda Kajuna na wajumbe ni Muhina Ibadi, Violet Joseph Mrema, Marwa Wambura, Azizi Patrick Mhagama na Ludovic Pius Lokea. Jukumu la kamati hii ni kusikiliza mashauri yote ya kinidhamu, kimaadili na rufaa zote kulingana na katiba ya TAPA na kutoa maamuzi ya masuala mbalimbali yanayojitokeza katika mchezo huo wa pool table hapa nchini. Na nikirejea hapa studio, kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, kama ilivyo ada kila Ijumaa na kuwa hapa na wageni, na leo nimebahatika kukutana na John, atatufahamisha yeye ni nani kutoka kule WSP, lakini pia tunaye Bwana Gumbo ambaye yeye ni veterani.
SP.
Karibuni sana hapa Azam TV.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa nikianza kwako Gumbo, tunafahamu kwamba wewe ni veterani.
Naam.
Ni kipi hasa ambacho kinakupelekea mpaka sasa hivi unakuwa ukiendelea kutumia muda wako kusakata kabumbu?
Kwanza ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na pia kuweza kucheza mpira mpaka sasa, na pia kikubwa ni kuweka mwili vizuri, kwa sababu kwa umri nilionao sasa hivi tuna maradhi mengi ambayo yanatunyemelea. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuyatoa kupitia michezo. Kwa hilo ndio kubwa.
Naam, nikija sasa kwako John, kubwa hasa kuhusiana na hii Veteran Super Cup, labda ni kwa sababu gani mlifikiria kuamua kuianzisha? Tukianzia hapo.
Uamuzi wa kuanzisha mashindano haya ya Veteran Super Cup ilikuwa ni kuwafikia wazazi moja kwa moja ambao hawa ndio vichwa na ndio walezi wa familia na ndio viongozi katika level ya familia. Kwa hiyo sisi kuja na wazo la Veteran Super Cup ni kuleta mwamko wa michezo kuanzia level ya familia, ambapo moja kwa moja tunaamini kama mzazi akiwa na uwezo wa kuparticipate katika michezo, basi atakuwa ni mzazi ambaye atakuwa chanya sana katika kuwaruhusu watoto kufanya michezo. Kwa hiyo tukaona ni bora kuja na wazo kama hili.
Kwa hiyo mbali na kuwa ni mashindano yanayolenga maveterani, lakini hata vijana wadogo wanaruhusiwa kuja kwa mantiki hiyo.
Ndio.
Naam, nikija kwako Gumbo, wewe kama mzazi sasa, kwa kile ambacho amekizungumza John hapa, tukianzia kwako wewe, ni kitu ambacho unakifanya ili sasa dhima nzima ya mashindano haya iweze kuwepo.
Ni kweli kwa sababu mimi kama mzazi kwanza ninashukuru sana kwa hawa Worth Career kuweza kuanzisha mashindano haya. Moja, sisi kama wazazi tutaweza kuonekana, lakini pia veterans tulikuwa tumewekwa mbali sana, na sasa hivi kwa sababu hili swala limekuja kwetu kama veterans, inakuwa ni ligi ambayo haikuwahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo hili kwanza mimi nimechukua pongezi kubwa sana kuwapa Worth Career pamoja na uongozi mzima, kwa maana kwamba tuna uwezo sasa wa kuonyesha yale tulikuwa tukiyafanya nyuma tuweze kuonekana tena kwa wakati mwingine. Lakini pia kwa vijana wetu ambao tumewazaa ni jambo jema sana kwa ajili ya kuwaweka sawa na kuweza kuwaandaa, kuwaambia kwamba michezo ina manufaa gani kwao.
John, nikija kwako, je, mfumo ambao utatumika katika mashindano haya utakuwa ni upi? Timu ngapi zitakuwepo, zitashiriki?
Ndio, swala hilo tumejaribu kuliweka vizuri sisi kama Worth Career. Tunawaratibu kila mkoa, ambapo hawa waratibu kila mikoa tumewapatia jukumu la kuzifikia timu zote za veterans zilizopo kwenye mikoa yao na kuweza kuwapatia taarifa juu ya ujio wa mashindano haya makubwa ambayo hayajawahi kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wale ndio wana coordinate hizo timu zote huko na wanawafikia veterans na kuwapatia ujio wa hii ligi maalum ya veterans. Kwa hiyo tuna coordinators mikoa yote.
Ni jambo kubwa kumbe linafanyika Tanzania nzima. Na mnataraji kuwa na timu ngapi?
Timu ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Hamjaja labda na mkakati kwamba labda tunatarajia kupata timu fulani labda kutoka ukanda fulani ukanda fulani, na mfumo tukianzia hapo
Ndio. Ndio. Kwa timu mfano kama mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa sana. Kwa hiyo jambo hili tutalifanya katika level za mikoa, alafu baadaye tutalifanya katika level ya kitaifa. Kwa hiyo kwenye level ya mikoa, mfano kwa Dar es Salaam ni jiji ambalo lina wilaya 5 ambazo ni kubwa sana. Tukianzia tuseme Kinondoni, Temeke, Ilala,
Ubungo,
Ubungo, Kigamboni.
Ubungo, kwa hiyo Kigamboni.
Kigamboni. Kwa hiyo mtaika kama mikoa.
Ya, kwa ile tumeipatia hadhi ya kuwa kama mikoa, ambapo kwenye tukiangalia kama Ubungo kuna zaidi ya timu ya veterans kama 23 zinafika ambazo tayari tumeshazifikia na zimeshathibitisha ushiriki. Tukiangalia kwenye wilaya ya Temeke ambayo tutaipatia hadhi ya kuwa mkoa wa Temeke, kuna timu za veterans 25 zimefika tayari ambazo zipo tayari tunazo kwenye database yetu. Kigamboni pia the same, kuna veterans nyingi sana kama zinafika kama 22 ambazo zipo sasa hivi kwenye system.
Na mfumo wa mashindano utakuwaje kwa ujumla?
Mfumo wa mashindano, timu zitaanza katika level ya makundi katika mikoa yao husika, na mashindano yatafanyikia kwenye makao makuu ya halmashauri zao, ambapo ndo tutaorganize viwanja, wazee wataweza kufika pale na kitawaka kweli, na Tanzania itasimama kama tunavyosema, kwa sababu hawa ndo watu ambao ndo viongozi. Kwa hiyo sisi vijana tunajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo wazee watashiriki na itakuwa na faida kwao, mfano mambo ya kiafya, kuepukana na hizi shida mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Kwa hiyo tutaanzia hatua ya makundi, kama kutokana na timu zitakapokuwa hatua ya makundi, tutaelekea mtoano, na baada ya hapo tutapata bingwa ambaye atasimama kama bingwa mkoa husika wa veteran.
Kama ilivyo jina lenyewe ni Veteran Super Cup, kuna majina makubwa ya wachezaji wa zamani ambao wameweza kushiriki katika level ya mashindano. Nikuzungumzia labda waliocheza ligi kuu, ligi daraja la kwanza na mashindano mengine, wao watahusika pia katika mashindano haya.
Ndio, wapo na ni wengi. Kuwataja nitataja watatu tu ambao tayari ambao wapo na wana timu zao. Kuna veterans wengi wamecheza Simba, Yanga, watakuwepo pia, na veterans hizi pia zitashiriki kwa sababu zipo Tanzania. Kwa hiyo tutakutana na wachezaji wa zamani wengi, akina Musa Hassan Mgosi, watu tumewaona zamani wamefanya vizuri kwenye mpira, akina Fred Mbuna wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini hii ni fursa nzuri kama sisi wa Tanzania kwenye kuleta mapinduzi ya kimichezo nchini, lazima tulete mwamko kuanzia level ya familia, ambapo wazazi wakiweza kuamka wenyewe, basi watoto moja kwa moja sisi tutafuata njia. Kwa hiyo tumeleta kwa wazazi.
Mbali na ambacho John amekizungumza pale, yeye kama veteran kwamba kucheza kunawasaidia kuweza kuepuka baadhi ya maradhi hususan yale yasiyoambukiza. Lakini vipi kwa upande wa motisha? Je, kutakuwa na zawadi ambazo zitatolewa kwa washindi?
Ndio.
Hakuna mashindano yasiyokuwa na zawadi. Washindi siku zote wanapongezwa. Zawadi zitakuwepo na tutazitangaza rasmi, kwa sababu sasa tupo kwenye mazungumzo na sponsors ambao tayari tushakutana nao na tushajaribu kuyaweka mambo vizuri. Kwa hiyo mambo mazuri yatakuja na tutatangazia.
Naam, nikija sasa kwako John, nikirejea tena kwako.
Naam.
Sasa nyinyi kama veteran mmeweza kujipanga vipi ili kuhakikisha katika mashindano haya inakuwa si tena katika level ya bonanza na kuwa ni level ya ushindani, ukizingatia kwamba kuna zawadi ambazo zinaandaliwa, amesema hapa mratibu.
Naam, kwanza ni shukuru sana Worth Career pamoja na mkurugenzi wake mkuu ambaye ni Samuel Sumwa. Yeye ameweka mambo mazuri kwa maana kwamba veterans tuingie kwenye ushindani. Ushindani ndio utakaoweza kutusaidia sisi kuona kwamba tunaepuka na maradhi ambayo yanatunyemelea. Lakini pia tunashukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa kuonyesha kusapoti michezo kwa vitendo. Hilo lazima tukiri na tukubali, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kimichezo, naye Mheshimiwa Rais ameonyesha kwamba yupo na sisi tuweze kumpa sapoti hiyo. Na pia tuwashukuru BMT, tuwashukuru pia mkurugenzi wa michezo ambaye ni Ali Mayai, lakini pia tushukuru waziri wa michezo Dr. Pindi Chana pamoja na katibu wake mkuu kusapoti na kusimamia michezo vizuri. Hili kwetu kama veterans tunaliona kwamba linatusogeza karibu, kwa maana kwamba na nchi yetu tunaiona kwamba inapenda michezo. Hilo ndio kubwa.
John, kwenye maelezo yako ulizungumzia kwamba kutakuwepo na wazee, vijana, lakini hata watoto wanaweza kushiriki. Je, itakuwa ni katika jinsia ya kiume peke yake au hata kwa upande wa kina mama nao pia wanaruhusiwa kushiriki?
Nieleweke vizuri, mashindano haya ya Veteran Super Cup kwa kwanza tumeanza kwa baba ambao ndo tunaamini ndo viongozi katika level ya kifamilia, na pia wamama bila kuwasahau. Tutakuja na mashindano yao kwa sababu sisi ni taasisi ambayo imesajiliwa kukuza michezo hapa nchini. Kwa hiyo tutaanza na mashindano ya mpira wa miguu kwa baba, na pia tutafuata kwenye mashindano ambayo yatahusisha wamama kama netball. Pia tutaorganize kitu chao cha kitaifa ambacho kitawaunganisha pamoja, kwa sababu sisi tumeandaa mashindano haya kuleta umoja wa kitaifa na mapinduzi ya michezo kuanzia level ya familia. Kwa hiyo tunataka tuiguse familia. Kama familia tutaepukana na shida ambazo sio za lazima endapo kama tukifanya mazoezi. Kwa hiyo ndio dhumuni kubwa la kuanzisha mashindano haya ya Veteran Super Cup.
Timu za visiwani nazo zitaruhusiwa kushiriki?
Naam.
Ndio, jambo hili litahusisha Tanzania bara na visiwani, na tayari tuna coordinator wetu yupo kule Zanzibar, Dr.
Dr. Salim.
Salim anafanya vizuri sana, kashafikisha ujumbe na mwitikio ni mkubwa sana Zanzibar. Kwa hiyo mnamo mwezi Septemba Tanzania itasimama, na ili jambo ni kubwa sana. Tanzania itasimama na tunataka kweli tuone mabadiliko hai ya michezo ambayo hata Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatusisitiza sisi kuleta mabadiliko hayo. Kwa hiyo na sisi tunaungana naye moja kwa moja katika kuleta mabadiliko hai ya kimichezo.
Ili sasa kuweza kuendelea kusalia katika dhima ama dhamira ile kuu ya mashindano haya kama ilivyo Veteran Super Cup. Je, hatutaona sura za wachezaji ambao wanacheza katika soka la ushindani ambao si wazee?
Yeah. Kwenye zile tumeandaa kanuni za mashindano. Kwenye kanuni za mashindano tumeainisha zile quality, zile sifa ambazo tunazihitaji kwa mchezaji kuweza kushiriki mashindano haya. Wachezaji wote wanaocheza mashindano rasmi hatujaweza kuwa guarantee, hatujawapatia ruhusa ya wao kushiriki katika mashindano yetu. Tunataka wale ambao wapo mtaani, wale ndio sisi tunawahitaji, au wale waliocheza mpira sasa hivi wapo katika vilabu vya mpira, wapo mtaani, wale ndio tutawahitaji, kwa sababu sasa hivi data zipo, kwa hiyo mtu aweze akadanganya. Na pia kwenye swala la umri pia sasa hivi tutatumia vitu vingi kama namba ya NIDA, sometime ni kitu ambacho kila mtu anacho Tanzania, na serikali pia imeweza kufanikiwa katika hilo. Kwa hiyo tutaweza kuwabaini watu ambao sisi tunawahitaji, na target population yetu ni
Kabla sijaelekea katika swali la mwisho kwenu wote wawili, kwa kifupi, tumeona vilabu vya soka vikiwa vinaelekea katika matamasha ama matukio fulani wanayofanya, wamekuwa wakirudisha katika jamii. Kwa Veterans Super Cup pia hilo litakuwepo au itakuwa ni katika soka pekee?
Yeah.
Matukio mbalimbali ya kijamii kama kuchangia damu, kutembelea sehemu za watu wenye uhitaji maalum,
Umezungumza swala zuri sana kuhusiana na kurudisha kwa jamii. Sisi ndo wanajamii wenyewe. Kwa hiyo jambo hili litatukutanisha wanajamii wote wa Kitanzania. Tutafanya mambo mengi ya kijamii. Mfano tu nitajaribu kuyaainisha haraka haraka.
walau kwa kifupi.
Ndio. Mfano kuna zoezi la upandaji miti kuepukana na hizi shida za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa vile sisi tutawafikia moja kwa moja wazazi, pia tutashiriki katika sera hiyo ya kuweza kupanda miti ili kusudi Tanzania tuweze kupata.
Kwa kuhitimisha, kuna lipi ambalo sasa yule mtazamaji ambaye anatazama muda huu kupitia Mshikemshike Viwanjani mngependa alifahamu kuhusiana na Veteran Super Cup?
Mimi naomba kusema yafuatayo. Moja, tunawakaribisha sana wa veterans wote Tanzania nzima, na pia tunawaomba sana muweze kukutana na coordinators ambao walioko katika mikoa yenu. Kwa mfano, kwa mkoa wa Ilala yuko Spia Mbwembwe, mkoa wa Temeke niko mimi Joel Gumbo, lakini pia Kigamboni yuko Andrew Madi na
Okay, nikija kwako John kwa kuhitimisha walau kwa kifupi.
Nipende kuwasisitiza Watanzania, jambo hili ni zuri na litaleta mabadiliko mazuri ambayo kila siku tunaimba, tunayahitaji, kwa sababu mwitikio huu tunautarajia sisi kama North Korea na kama taifa katika mabadiliko haya, na imani tukishiriki katika mashindano ya Veteran Super Cup tutaweza kufika katika Tanzania ya ahadi ambayo kila siku tunaimba kuipata.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Hawa walikuwa ni wageni wangu Gumbo pamoja na John, lakini pia nilikuwa hapa na Leonard pamoja na Salama. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia Mshikemshike Viwanjani akiwemo Mtozi Muhammad Muhammad, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.